Dokta, mgonjwa kameza kidakatonge. Sasa hiyo operation tunaifanyaje?
Na ni mwanaume kameza cha kutunzia siri. Yaani kamezaje mfupa wa shingo jamani? Mbona operation zingine watu wanalazimisha kuchanana na hii swaumu ni kupasue kama kuni ishindwe kurudisha. Utamlaumu nani kama sio kunisubiri siku ya mwisho kuniongezea dhambi?
Sasa hapo tunafanyaje dokta?
Sikataka mwenyewe. Kampasueni tumbo, chukueni utumbo, upigeni sachi kama mnaosha utumbo wa ng'ombe. Mkiona kidakatonge mumchane pale mkitoe, alafu mumshikize na super glue. Maana mkikiona mkishona utumbo, akinywa maji atakuwa yanatoka nje. Yanatoka nje ya utumbo, yanaenda kukaa kwenye kiuno. Huyo ndo atakuwa binadamu wa kwanza kiuno kujaa maji. Kwa hiyo mfanyieni vizuri.
Basi dokta, acha tukajiandae. Za saizi, samani kumbe kuna mtu. Hamna, hapana, karibu karibu. Karibu, sijali. Asante, asante, asante. Dokta, habari ya saizi?
Salama.
Dokta, mimi nimekuja kukuona na shida moja. Sioni mbali, pia kifua kinawaka moto sana.
Ndio umezaliwa hivyo?
Usema kweli dokta, nishapima macho sana, nishaenda mpaka kwa waganga, ila shida haipo. Kwa hiyo huwa nazunguka tu kwenye mahospitali, nabadilisha dawa ambazo zitakuwa zinaweza kunisaidia. Na hisi huenda ni uchafu tu machoni.
Unafanya kazi gani?
Sasa huu ni mwezi wa pili sasa hivi sifanyi kazi.
Huna kazi, unapendeza. We sema ukweli. Kazi kupanda juu ya meza kuchezesha vimacho mbele ya taa za klabu zimekupofua. Kifua kuwaka moto, hizo ni shisha. Natolea mpaka kwenye ubongo, mtaacha kuharibu mfumo wa mwili. Mpaka mganga haoni tatizo lako. Ujiongeze, ndio matunda ya ulioyalima. Sema kwenye hospitali yangu hatushindwi na kitu. Upo tayari kwa operation?
Ambayo gharama zake pia zikoje?
350,000 tu, na vifaa vingine ambavyo tutatuma tu mtu hata bodaboda, utatoa hela wewe. Atafata vitu kama kwenye hardware. Msumeno, msasa, mswaki, stapler za mbao, pliers na vingine tunavyo sisi wenyewe.
Hivyo vya kazi gani kwa kwani?
Msumeno wa kupasulia fuvu, pliers ya kukatia nyaa za jicho, msasa wa kusugulia mboni ili zione vizuri, mswaki wa kusugulia kiini, tishu zipo maana pamba zimetuishia, stapler ya kubania fuvu la kichwa maana nyuzi zimetuishia pia. Zilizopo ni nyaya za chuma chuma hivi ambazo hizi tunashonea wanaume wenye magonjwa sugu ambao wenyewe wanaweza kuvumilia maumivu. Kwa hiyo mdada, tutakubana na kifuniko hicho cha kichwa na stapler ya kubania masofa.
Na hiyo 300,000 ndo ya hiyo operation yao?
300,000 ya jeneza lako, hiyo 50,000 yetu ya usumbufu.
Haya. Sawa. Ngoja nitarudi, ngoja nikaongee na familia.
Yaani kumbe bado nakaa na familia. Ndio maana taa za klabu zimekupofua macho, zinakushangaa unashangilia nini huna hata kiwanja. Hebu nenda tusalimiane siku, toka.
Sawa jamani. Kwa heri.
Na uje na super glue ya kurudishia nyaa za jicho. Dochita, mimi nina pressure fupi. Yaani sio ya kushuka, sio ya kupanda. Ni pressure balance, ni balance the pressure. Yaani hiyo tunaumaga matajiri. Kwa hiyo wataka kupima, wataka dawa? Sijaja kupima, mimi sio mjamzito. Nimekuja kufanya check up. Naomba kueleweka. Inabidi ufungue faili, ni shilingi 2,000. 2,000? Umekosea kutamka au umekusudia? Bwana usinikaushe udenda. Toa 2,000 ya faili ukafanyiwe check up ya pressure, ujue na pressure ya kugonoka au ya kupinduka. Yaani jina langu liandikwe kwenye kitabu cha 2,000. Nina uchirezi. Yaani hapo unakuwa umeniandikia kadi au risiti ya uchafu. Yaani 2,000. Hata business card yangu ina bei.
Dokta, mgonjwa alijinyonga akapona akafariki.
Sasa umeshtuka au? Si alikuwa marehemu mkamwamsha na maumeme. Sasa hivi kaala tena. Haya mwacheni sasa, mkamtafutieni sehemu nzuri, kamlazeni barafuni. Asubiri ndugu zake huko. Nezi zamani. Eti kadi shingapi?
2,000.
Na je, kufanyiwa check up ya pressure?
15,000.
Sijaulizia bei ya bomba la sindano ambalo halina dawa. Nimeulizia kufanyiwa check up ya pressure ni shingapi? Hebu nesi, kaendelee na kazi. Acha nimalizane na mteja wangu kwanza. Nani dochita, mimi naombi moja. Naona kama hapa hata mashine za x-ray hizo za x-ray za kutolea photocopy. Sasa niulize, hili eneo la hospital si bora mngefanya parking ya kulipia? Maana sioni macho chifoanya. Ye zaidi ya kupigisha wagonjwa shoti. We mashine ya kupimia pressure mnapima mtu kwa 15,000. Hera ambayo nishasahau nilishika lini. Hapo mtakuwa mnaniongezea pressure au mnanipima? Yaani nipimwe pressure huku nina pressure ya kulipukiwa na kifaa cha kupimia pressure.
Yaani mtangapi msione pressure imepanda, kumbe ni uoga. Na nilipofika nimewachia damu waicheki. Hawatoichanganya damu yangu na kemiko kweli. Baba, nakupa habari kwa ufupi. Hiyo hospitali ni hospitali ya kwangu. Humu mwenye D2 ni nesi, naye alishaacha kazi kwa kumsema kila siku. Alikuwa mwembamba kama uvungu wa mapaja. Akija hapa kavaa suruali na ile shepu kama kibanio cha kuanikia nguo. Basi akifika na msuuza. Huyo ndio kidogo alikuwa na akili. Wengine tuliobaki hapo ni C, F, mtu ana E mbili. Namchukua, muhimu ajue kupasua. Wewe unadhani mpasua gogo akufanyia operation wewe?
Dokta, majibu ya mgonjwa wako yapo tayari.
Mgonjwa gani?
Huyo hapo uliye naye
Amekutwa anaumwa nini?
anaumwa gono.
Unasemaje wewe? Gono kwenye mwili wa nani? Umepagawa?
Umepagaa mwenyewe, unamuuliza nani? Unapenzika bila kinga. Pambana na Azuma. Dokta, nipo nje.
Niwaambie kitu. Hizi mashine zenu hazina hisia na binadamu. Mkapime wanyama. Zirudishie hisia. Vua nguo wa kufungulia ukajilimbwase na mashine moja. Ikupigishe shoti kwanza upunguze shobo na hospitali za watu. Mara wao mashine zimenyokonyoko ulinunua wewe? Au aleta baba yako? Na hiyo suti kama marehemu kapima kipimo cha mdogo wake. Badala upime pumzi unavohema juu juu na hiyo suti kama umetoka jogging. Kumbe magonjwa yanakusaidia kuhemesha. Gono na suti wapi na wapi? Yaani unaenda kupima baga, unakuta unaumwa maharage. Una akili timamu wewe? Hebu subirini, huenda damu yangu imefanya mashine zenu ziwe confused. Hivi mtu mwenye Ferrari 4, jeti 2, nyumba mpaka sijui nale kwenye nyumba ipi, nawezaje kuumwa gono? Labda kama umengoa sehemu za siri, hebu toka. Adutibu wazinzi hapa. Hiyo gono kaitibie mbele kwa mbele huko. Na ukiona hospitali uone kama kituo cha polisi. Eti una hela, si ufungue hospitali yako we vipi? Mabomba ya sindano yenyewe tunayaosha. Isho. Mwataka kuniambia kwa hiyo damu yangu mlochukua mmechukulia kwenye sindano used? Unauliza unaota. Hivi hamjui kama mnaweza mkaniachia magonjwa ya huyu aliyekuwa atumia hiyo sindano? Hebu ngoja kwanza nimpigie waziri wa afya, hamwezi mkaniharibu. Hebu nyanyua suti hiyo utoke nje na uje na ushahidi mbo wewe. Ukipita reception hapo chukua Azuma ni 3000 tu. Mwaya atumii dawa za 3000. Haya nenda akanywa Azuma za Marekani, usinichanganye hapa na uondoke. Unashangaa unashtuka sindano za kuosha. Kioo chenyewe tu cha kupimia damu kwenye microscope kipo kimoja. Hospitali mikasi ya hospitali nzima iko mikasi 6 na yenyewe ya kuchania tumbo, operation ya kichwa utakuja na msumeno wako. Halo, waziri wa afya. Nimefanyiwa mambo ya ajabu.
Dokta, anayetakiwa kufanyia operation ya sikio kashakuja.
Kuna sindano za ganzi?
Hapana.
Haya, mzimisheni na kaivanti au dabokiki au kisungula. Tena asinywe, mchomeni, iwekeni kwenye sindano, mwekeni kila sehemu ya kichwa. Yaani kichwa kijae kisungula. Ile ni ganzi nzuri sana. Ndio maana mlevi maumivu anayasikia asubuhi.
Sasa umu sina double kiki.
Nenda kwenye chumba cha operation kule kwenye drawer ya karibu na ile mashine ya kuhesabia mapigo. Chini pale kuna double kick, chukua. Na usimalize yote. Ehe, ya kubustia. Ili nikienda kufanya operation nione nisione kinyaa.